أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، وبارئ الأنبياء والمرسلين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العلي العظيم. Naam, wapenzi Waislamu na wote wenye kufuatilia mfululizo wa darsa hizi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na familia yake tukufu Ahlul Baiti al-Ma'sumin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu, masiku haya tumesikia na tumeshuhudia na tumeona mivutano mbalimbali hasa baina ya Waislamu. Tukaona lipo jopo ambalo safari hii katika mitandao ya kijamii wao wamekuwa ni vinara wa kutangaza mifarakano kutokana na sababu za tofauti za kimadhehebu na kutilia mkazo kwa kuonesha kwamba kuna watu fulani katika Waislamu haifai kukaa nao, haifai kukurubiana nao, haifai kuwa nao pamoja katika hafalati mbalimbali za Waislamu wengine. Kwa hiyo wakawa na agenda za namna hii kwa kigezo ya kwamba upande mwingine wa madhhabu ya Kiislamu wao ni wenye kuwatusi masahaba, ni wenye kuwakosea adabu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo kutokana na mantiki hiyo, hao haifai kukaa nao pamoja wala kuwaalika katika vikao vyao mbalimbali. Na wakaenda mbali mno kunukuu maneno, bali kutamka maneno na kudai ya kwamba maneno hayo yanatajwa na Waislamu wa Shia Ithna Asharia. Wao Waislamu Shia Ithna Asharia wanaitikadi maneno hayo juu ya wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno mazito wanayanukuu katika membar ya kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno kama haya ambayo mnayasikia hapo.
Mke wa Mtume anaitwa alikuwa kahaba.
Na maneno haya mengine huku.
Katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga.
Ya kwanza Ukionyesha kwamba Shia wana mtusi na Aisha, wanamtukana mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mengine tena anayanukuu.
Nilimuuliza, huyu anasema nilimuuliza kuhusu hawa watu wawili, habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao, lakini tunatoa maneno haya kutoka katika kitabu chao. Tuna zaidi ya vitabu 20, lakini leo nimeamua kuwaonja na kitabu hiki Biharul Anwar, katika vitabu vinavyohesabika ni mu'tamad kwa Mashia. Biharul Anwar juzuu ya 72 ukurasa wa 137, kitabu kina mijeledi 110. Alipomuuliza, mimi nina haki kama kijana wako ewe Ali ibn al-Hussein, waonaje ukanifungua nikawajua hawa watu wawili Abubakari na Umari? Ali ibn al-Hussein akamjibu, hao wawili Abubakari na Umari wote ni makafiri.
Akisema Shia katika vitabu vyao wanawatukana masahaba na kuwakufurisha masahaba. Sasa tunataka tuone ukweli na uhalisia wa haya ambayo yanasemwa, kwa kuwa wameshaamua kuingia katika hii mifarakano na kuitumia kama kigezo cha kuwapiga wengine. Hivyo basi hatuna budi sisi kama Mashia, kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, wafuasi wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuweza kuwafahamisha Waislamu kinagaubaga na ukweli wa hayo ambayo wanayanukuu katika membari mbalimbali za Kiislamu. Sasa tutakuwa na masomo kadhaa ya kujibu tuhuma hizo na kuonesha uhalisia na agenda za mabwana hawa, wamebeba agenda za namna gani. Hivyo tunakuomba mpenzi mtizamaji, Muislamu mwenye ghira na wivu wa kutaka kufahamu ukweli na uhalisia, wale watu wote wenye akili dadisi, chambuzi, fukunyuzi waweze kutufuatilia katika darsa zetu hizi ili waweze kufahamu ukweli na uhalisia wa haya ambayo yanasemwa, na tusiwe katika lile kundi ambalo Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alayhi salam anatuambia ya kwamba annasu thalatha, alimun rabbani wa mutaallimun ala sabili najah wa hamajun ru'a atba'a kulli na'iq lam yastadhi'u binuri al-ilm. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu zakiya, katika hadithi hii niliyoisoma, anatuambia katika ulimwengu huu kuna aina tatu za watu. Aina ya kwanza ni alimu rabbani, wako watu ni wasomi na wanamiliki ilmu alladunni. Kundi la pili anasema ni wale wasomi ambao siku zote ni wenye kuitafuta elimu, ni wenye ghira, ni wenye kufanya utafiti wa kujua yale ambayo yanajiri katika ulimwengu, hasa katika haya ambayo leo hii yamezuka na hii mivutano ya hapa na kule ambayo inaendelea leo hii katika nchi zetu, hasa maeneo ya East Africa na bil akhas tukirejea katika nchi ya Tanzania. Anasema wako ambao ni wasomi ambao siku zote ni wenye kujifunza, kutaka kufahamu ukweli, ni wadadisi, ni wenye kufanya utafiti, hawasikii tu kisha na kwenda kuropoka katika membar za watu kama huyu bwana.
Juzi hapa nilipata taarifa kwa mtu ninayemwamini, sikusikia kwa sikio langu, lakini nimepata taarifa kwa mtu ninayemwamini kwamba imetoka fatwa ya kwamba kumwingia mwanamke mkeo wa ndoa kinyume na maumbile inafaa,
kwamba ameambiwa, amesikia, kisha ya kuambiwa na kusikia anakuja kusimama katika membar na kutamka tuhuma nzito nzito, ambapo kwa mtu mwenye akili ya kawaida hawezi kutamka maneno ya namna hiyo mbele ya hadhara. Tena ni tuhuma unazielekeza. Sasa basi, kuna kundi hili la pili la watu. Kwa hiyo tunaomba ima tuwe katika kundi la kwanza au kundi hili la pili la wenye ghira na wivu wa kimaendeleo ya kisomi, ya kitafiti. Unaposikia jambo, hebu jipe nafasi ya kufanya uhakiki, kuelewa nini kinajiri. Je, hili linalotamkwa ni la kweli na ukweli wake uko vipi? Lakini tusiwe katika kundi hili la tatu ambalo Sayyiduna Ali anasema kundi la tatu ni wale ambao hamajun ruaun atbaa kulli naiqin. Kwa lugha ya kileo tunasema ni wale bendera fata upepo. Kama bwana huyu yeye kasikia tu akaja akaropoka katika mimbar za Waislamu. Sasa tusiwe hivyo, hebu tujitahidi tusiwe katika ile kundi la bendera fata upepo. Shekhe fulani kwa kuwa kasema basi sawa, kwa eneo unaenda hivyo hivyo, hawa watakupoteza. Kwa nini? Kwa sababu Ali bin Abi Talib anatueleza kwamba watu wa namna hii lam yastadhi'u binuri ilm, hawajaweza kupata ile nuru ya elimu, kufaidika na elimu, hawajajua nini maana ya elimu. Si kila aliyesoma basi amekuwa ni mwerevu, ameelimika. Kuna elimu, kuna kuhifadhi tu na kuna kuelimika. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, tunaporejea kuitizama hii mifarakano na hizi tofauti na hii mivutano ambayo tunaisikia leo hii, ukiangalia uhalisia wake, ipo agenda ambayo wameibeba hawa mabwana. Tukimrejea Sheikh Mziwanda na Sheikh Samir, tunaona kuna agenda maalumu ambayo wameibeba, pamoja na kwamba wanajitetea. Msikilize mwenyewe anavyosema hapo.
Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtu yeyote anayenipa hata shilingi moja katika hili, ni mapenzi yangu mwenyewe ya dini.
Kwamba hana watu ambao wako nyuma yake, hali ya kuwa uhalisia uko wazi. Msikilize.
Wala sifikirie mtu nyuma yangu kuna mtu ananifadhili. Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid wallahu shahid ala ma aqul.
Umeona ni kiasi gani anajitetea na kujaribu kuonesha ya kwamba hakuna agenda yote aliyobeba, hakuna watu wote waliokuwa nyuma yake, na kutaka kupata huruma za waumini. Lakini kiukweli ipo agenda ambayo wanaibeba hawa mabwana, na agenda hiyo si nyingine, ni agenda ya kuwatofautisha Waislamu, kuwaingiza katika wimbi la malumbano, kuwagawanya Waislamu, kumfanya Muislamu huyu na yule watakapokutana kila mmoja amuone mwenzake ni kituko. Kisa ni nini? Kisa ni tofauti za kimadhehebu. Kwa Mabwana hawa kuna watu wako nyuma yao kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, msikilize hapo.
Mimi nina wasiwasi kwamba watu wa sampuli hii labda wana mpango wa kuvunja amani, na kama wana mpango wa kuvunja amani lazima tuangalie nyuma kuna nani, lazima tuangalie nyuma kuna nani.
Huyu si mshia aliyonukuu haya, si mshia kwamba ndiye amelifahamu hili, la, ni msunni, ni mwanazuoni mkubwa leo hii katika East Africa na hasa Tanzania. Yeye ndiye analinukuu hilo kama mabwana hawa wana agenda fulani. Lakini mimi katika hizi video nitakueleza na kukufahamisha agenda waliokuwa nayo hawa mabwana ni ipi. Agenda ya kwanza, hawa mabwana nyuma yao kuna mawahabi ambao wao wenyewe kama bwana Mziwanda anajitahidi kuonesha kwamba si mawahabi, ni Ansari Sunna hawa. Msikilize mwenyewe anavyojitetea hapo.
Inafika wakati kuna watu wanawachukia Answari lakini wanawapenda Mashia. Mpaka mimi ninashangaa, hivi hawa Mashia wanawajua?
Aha. Kwa hiyo mpaka hapa tushafahamu agenda ya bwana huyu ni kwamba anachukizwa ni kwa nini anawaona Mashia katika majalis na vikao vya Masunni na hawaoni mawahabi masahiba zake ambao ndio anataka waone. Na yeye ndiye anakataa, anapinga kwamba hana mtu yoyote ambaye yuko nyuma yake. Lakini hapo ukitaka kufahamu ukweli siku zote, na ndio pale Ali bin Abi Talib alipotuambia kwamba ma adhmara ahadun shay'a illa wa dhahara fi falatati lisani au safahati wajhi, hufichi lolote lile. Mtu yoyote siku zote mwenye kujaribu kuficha kitu, Mwenyezi Mungu humuumbua, ima kwa ndimi yake mwenyewe, kwa ulimi wake mwenyewe, atajichanganya tu, atatamka, au kwa matendo yake, katika sura yake atadhihirisha. Unaona kabisa anachokisema na sura yake ni vitu vile tofauti. Sura inaashiria kitu kingine, lakini ndimi yake ni kitu kingine, kama huyu bwana anavyojitetea hapa.
Alipomaliza nukta hiyo, akaanza kuwashambulia Ansaru Sunna, umoja wa Waislamu. Ansaru Sunna unataka kutuambia sio Waislamu? Na kama Waislamu unasimama kwa ajili ya umoja, kwa nini uwashambulie hawa? Dalili Waislamu natakiwa tuamke, michezo tunayochezewa.
Yani analolisema na lipo katika moyo wake, agenda aliyoibeba ni vitu viwili tofauti. Kwa bwana huyu nyuma yake kuna mawahabi, hawa ndio wanamsukuma, hawa ndio wanampushi, na hili inshallah tutaandaa halaka maalumu ya kuja kulithibitisha kwa dalili. Lakini agenda yao kubwa ni kama hiyo niliyosema, kuwagawanya Waislamu, kuleta mifarakano baina ya Waislamu. Na hapa twende tukatizame hawa marafiki wa kina Mziwanda ambao ndio tumeona wako nyuma yao na ndio anawapigia debe leo hii katika membari za Kiislamu na katika mahafili za Kiislamu, anawapigia debe mabwana hawa. Sasa hebu twende tukawatizame hawa mabwana ni vipi wanawaitizama Waislamu wa Kisunni, mitizamo yao kuelekea Waislamu wa Kisunni ni ipi, ambao ndio tunaambiwa ya kwamba tuwaeke mashia pembeni, tusikurubiane na mashia, tusiwaalike mashia katika shughuli zetu. Hawa ambao tunaambiwa maneno kama hayo, ni vipi wanawatizama masunni? Vipi mtizamo wao? Mashia si wanatuhumiwa kwamba wao wanawatusi masahaba? Sasa mabwana hawa Wao wameenda mbali, ambao ndio rafiki zake na Mziwanda. Wao wanawatoa kabisa Waislamu wa Ahli Sunna katika Uislamu, wanawakufurisha kabisa. Na nitakupa mifano ya wazi katika nchi yetu hii ya Tanzania na East Africa hapa, kabla hatujaenda mbali. Kisha katika sehemu nyingine nitakuja kuonesha vitabu vya hawa ndugu zake na masahiba wa Mziwanda na Samiri, ni vipi wanawatizama Masunni. Je, wanatizama Masunni kama Waislamu au la? Kama ambavyo Mziwanda anataka kufanya mambo kinyume nyume. Hebu msikilize huyu miongoni mwa hawa ambao wanaitwa Ansar Sunna, yani mawahabi. Kwa wale wasiowafahamu ni wale wenye kuvaa vinguo vifupi. Hebu tizama anawatizama vipi Waislamu, msikilize.
Katika kitabu kinachoitwa Wasilatu Shafi kuna maneno ya kishirki kabisa. Katika kitabu kinachoitwa Wasilatu Shafi kuna maneno ya kishirki kabisa. Wahabadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Kalimatun shirkiyat, ni maneno ya kishirki haya, si sahihi hata kwa bahati mbaya.
Kisha baada ya kumsikiliza bwana huyu, angalia sasa masuni wenye kujifahamu na wenye kuelewa usuni wao, majibu gani waliyatoa na waliwaelewa vipi hawa mabwana. Sikiliza ushekhe kutoka nchi ya Kenya, vipi anawajibu.
Kwa maneno yako namna ulivyoyazungumza, yoyote atakayezungumza maneno ya shirki fahuwa mushrikun, mtu huyo anakuwa ni mushrik. Waman qara'aha fahuwa mushrikun, na yoyote atakayesoma akawa na itikadi ya kwamba maneno yale ni ya usawa, kumbe ni shirki, anakuwa ni mushrik. Kwa hivyo tayari tumepata natija kwa mazungumzo yako kwamba Sheikh Yusuf Nabahani ni mushrik, na sisi sote tunachokisoma hicho kitabu cha Nabahani, Allahu ya Allahu kile, sote tunakuwa ni mushrikini.
Naam, huyu ni shekhe wa Kisunni anamjibu muwahabi Ansaru Sunna ambaye leo hii Mziwanda anajitahidi kuwavuta hawa ndio wawe karibu na masunni, kisha kuwafarakisha mashia na masunni na kuonesha hakuna la kuwakusanya isipokuwa mawahabi Ansaru Sunna ndio wanashirikiana na masunni katika yale ambayo wanashirikiana kwa madai yake katika kuwapenda masahaba. Msikilize Mziwanda hapa anaposema.
Hawa katika sera zao wanaingia katika akida zetu, kuwapenda maswahaba, kuwaheshimu maswahaba, kuwapenda wake za Bwana Mtume Muhammad na kuwaheshimu ni katika itikadi yetu sisi.
Mitizamo yao kuelekea Waislamu wa Kisuni ni ipi? Msikilize.
Kalimatun shirkiyat, ni maneno ya kishirki haya.
Kisha muangalie na huyu kijana mwingine huku.
Assalamu alaika, amani juu yako Muhammad, ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Huu si ukafiri huu? Na inasomwa katika maulidi ya wale ambao wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mapenzi, hizi ni kufru nyinyi mnazungumza. Tena mnazungumza kufru katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwamba kawakufurisha masunni, anawajua masunni na wasoma maulidi wote ni makafiri. Sasa mmemsikia ana itikadi ya kwamba masunni ni makafiri. Sasa hawa ambao ndio Mziwanda anataka kuwaleta karibu na masunni na anashangaa kwa nini masunni hawapo nao karibu, wao ndio wana itikadi za namna hii kuwaelekea masunni. Mpaka hapa mpenzi mtazamaji, utakuwa ushanipata vizuri.
Na ushanielewa vizuri ninalotaka kusema ni nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, aya niliyoitanguliza pale awali, akisema ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatupa tahadhari, anatutahadharisha na kusikia maneno au kusoma maneno pahala, kisha habari hizo hawatu wakaanza kuzieneza pasina kuhakikisha ukweli na uhalisia wa maneno hayo, kisha wanayaeneza maneno kama hayo. Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe makini na watu wa namna hii, tusisikilize tu, tusikilize kisha fatabayanu, tuhakikishe, tuwe watafiti, tuweze kufahamu, je, lililosemwa linalotamkwa na shekhe kama kina Mziwanda ni kweli au si kweli? Tusome. Kwa nini tushikiwe akili na watu wengine? Kwa sababu mwisho wa yote itakuja kuwa ni lawama ambazo hazina matunda, hazina maana. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mwisho mtalaumu, ambapo lawama haina tena maana, mmeshaharibu, mmeshaleta machafuko, bali wao wanaona si machafuko. Tizame leo hii katika nchi za Middle East, mambo gani yanaendelea leo hii? Tizama Iraki kule, njoo Syria, njoo Yemen, nenda Libya na nchi nyingine, unaona machafuko ambayo yanaendelea. Naam, ndani yake ni siasa zaidi iliyojaa, lakini kupitia hizo siasa za magharibi wanatumia milengo ya kidini, zile tofauti za kidini zilizoko baina ya Waislamu. Yule ambaye ana fikra ya kumkufurisha mwingine na yuko tayari kumuua mwingine kwa sababu hakubaliani na fikra yake na mitazamo ya yule mwingine, hizo ndo anazitumia, na haya machafuko ndo yanaendelea huko leo hii. Njoo Libya, tizama Libya, kuna mashia pale Libya? La, kalla wa hasha, wengi ni masuni na hao mawahabi. Nini kimeendelea? Nini kinaendelea mpaka leo hii? Rejea katika Iraki pia, hasa sehemu kubwa ambayo ndio ilikuwa senta ya hao mawahabi wa Daesh, wakijinasibisha kwamba ni dola ya Kiislamu. Walipouteka mji wa Mosul ndio ikawa ndio senta yao. Mosul Iraki, wafuasi tuseme wakazi wengi wa eneo lile ni masunni na si mashia, lakini ni kimetendeka kule. Haya yanatokea hapa kwetu juzi juzi, hatuhitaji kwenda kupekua vitabu, tunayaona. Naam, ni hizi tofauti za kimadhehebu, na iliyochangia sana ni zile itikadi hasa za kiwahabi ambazo yule ambaye ninatofautiana mimi la budda min tasfiyatihi, hapasi kuwa hai. Ndio hilo linaendelea kule. Darsa itakayofuata tutakwenda kutizama sasa hao marafiki wa Mziwanda, au kwa kauli yake yeye Ansaru Sunna, ni vipi wanaotizama masunni. Kisha tutakapoona tukajua uhalisia, tutakuwa tahadhari, tutakuwa mbali na maneno ya mfano wa kina Mziwanda na jopo lake. Inshallah tukutane sehemu nyingine ambapo tutakwenda kutizama sasa mawahabi wanawatizama vipi masunni, ambao hawa ndio masahiba wa kina Mziwanda, ili tufahamu uhalisia.
Na baada ya hapo tutaenda kutizama tena katika halka nyingine. Je, anaowatusi masahaba kwa mujibu wa kauli ya Mziwanda kwamba kwa sababu katika vitabu kuna maneno kayakuta, kwa kuwepo kwa maneno yale katika vitabu fulani vya madhehebu fulani, hivyo maneno yale yanawatusi masahaba. Sasa tutakuja kutizama kati ya masunni na mashia ni nani mwenye kuwatusi masahaba kwa mujibu wa yale yaliyokuwepo katika vitabu. Hii ni sehemu ya tatu. Tuwe pamoja insha Allah tuweze kufahamu uhalisia, kisha utabaki wewe na akili yako, wewe na Mola wako kuweza kujua mbivu na mbichi, kuweza kujua mchele na chuya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.